Tupo hapa kwa muda wa wiki nzima kwa mkoa wa Tabora kwa programu ya Dr. Samia Suluhu Tiba Mkoba kwa ajili ya kuwafikishia wakazi wa Tabora huduma za moyo. Lengo la huduma hii kama tunavyofanya katika mikoa mingine ni kuwafikia wakazi wa Tabora, wakazi wa mikoa mbalimbali ambao wakati fulani hawana uwezo wa kufika katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, lakini pia kuwajengea uwezo wa madaktari na watumishi wa afya katika hospitali za mikoa kwa ili wanapopata kesi kama hizo waweze kuzitibu kama inavyotakiwa. Tangu tufike hapa tumeona wagonjwa especially kwa magonjwa ya moyo kwa watu wazima, tumeona wagonjwa zaidi ya 80 na tumefanya vipimo vya moyo, kuangalia umeme wa moyo ECG na kuangalia jinsi moyo unaofanya kazi vya echocardiogram kwa almost wagonjwa zaidi ya 80. Baadhi ya wagonjwa ambao wamegundulika wana matatizo ya moyo tunawapa rufaa kwa ajili ya kutibiwa zaidi katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete. Lakini baadhi ya wagonjwa ambao tumeona hawana shida kubwa, lakini wengine wanaweza kutibiwa hapa, tumewaanzishia matibabu na kuwashauri nini cha kufanya na kuattend kliniki hapa hapa katika hospitali ya mkoa ya rufaa. So kama ilivyo katika mikoa mingine tuliyopita, hapa pia tumekutana na wagonjwa wengi, hasa ni wagonjwa ambao wana shinikizo la juu la damu, yani high blood pressures, na hata vipimo vya echo na ECG vilivyofanyika, asilimia kubwa, naweza nikasema zaidi ya asilimia 80 ya wagonjwa wote tuliowaona, wengi wana matatizo ya moyo yanayotokana na shinikizo la juu la damu, yani high blood pressures. Kwa hiyo wagonjwa wote ambao wana matatizo tumewapatia dawa na wengine tumewapatia rufaa kuja katika taasisi ya moyo kwa ajili ya matibabu zaidi. Wito mkubwa kwa wananchi, tunapofanya hizi program za tiba mkoba kufika katika mikoa mbalimbali, kwanza ni kujitokeza kwa ajili ya kupima vipimo vya moyo na magonjwa mengine, lakini pia ni kuzingatia kanuni na taratibu za afya, kwa sababu magonjwa haya mengi ni magonjwa yasiyoambukiza na ni magonjwa ambayo yanaishi na tabia, mifumo ya kitabia na mifumo ya ulaji. Kwa hivyo tukizingatia tabia na za ulaji na maisha kwa ujumla, tunaweza tukaavoid, tukapunguza sana kama sio kuondoa matatizo haya mengi ya moyo yanayotokana na mifumo ya tabia zetu na ulaji.
Sisi pia upande wa watoto tumekuwepo hapa kwa ajili ya hii program ya Samia Suluhu Hassan Outreach Program hapa mkoa wa Tabora, na leo ikiwa siku ya tatu tangu tumeanza, na tumeweza pia kuwaona watoto ambao tumegundua kuna ambao wana matatizo ya moyo ya kuzaliwa nayo, na pia wengine wana matatizo ya moyo ambayo wameyapata wakiwa katika ukuaji baada ya kuzaliwa. Na kuna watoto ambao tumewapa rufaa ya haraka ya kwenda Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa sababu wanahitaji matibabu ya haraka, kwa sababu kuna magonjwa ya moyo ambayo mtoto anazaliwa nayo anatakiwa afanyiwe operation, wengine kabla hajafikisha miezi 6, wengine hata kabla hajafikisha mwaka mmoja. Na mpaka sasa tumewaona watoto takriban 28, na watoto ambao tumekuta wana shida ya moyo ni kama watoto 9. Katika watoto ambao tumeona kuna ambao wana ugonjwa wa moyo waliozaliwa nao, kuna ambao wamepata katika hatua ya ukuaji. Katika watoto wanaozaliwa na magonjwa ya moyo, bado science haijajibu moja kwa moja tatizo ni nini. Kwa asilimia kubwa hatujui nini kinatokea. Ingawa pia kuna tafiti ambazo zinaonyesha mazingira yanaweza kuchangia mtoto akazaliwa na ugonjwa wa moyo. Na hiyo ni pamoja na mzazi, mama anapokuwa na ujauzito, akiwa ni anatumia kilevi, anavuta sigara, akiwa anakuwa exposed kwenye mionzi mara kwa mara, akiwa anatumia kuna baadhi ya dawa ambayo mama anaweza kuwa anatumia kwa ajili ya kutibu magonjwa mengine, lakini akapata ujauzito bila kujua akiwa anatumia hiyo dawa, wakati huo hatua za awali za kutengeneza mtoto tumboni, mtoto anaweza moyo wake usitengenezeke vizuri akazaliwa na ugonjwa wa moyo. Na wanaopata baada wakiwa wameshazaliwa wanapata magonjwa ya moyo, sababu ni nyingi, ikiwemo sababu za maambukizi ya bakteria, ikiwemo sababu za mazingira pia ambayo inapelekea aidha matatizo ya moyo kutanuka au matatizo ya valve za moyo kutofanya kazi vizuri. Kama nilivyosema kwamba kuna kama tafiti zilivyoonyesha kwamba kuna baadhi ya sababu ambazo zinajulikana, hiyo ikiwemo pamoja na kutumia kilevi, kutumia sigara, kuwa expose kwenye mionzi ya mara kwa mara wakati wa ujauzito, Au wakati kama mzazi ambaye anajua kuna dawa anatumia na ana mpango wa kupata ujauzito, ni vizuri akapata ushauri wa daktari. Na pia kwa mzazi ambaye tayari ana mtoto anamwona ana dalili kama mtoto haongezeki uzito inavyopaswa, au hapati zile hatua za ukuaji wa kawaida wa mtoto, anachelewa, au anapata maambukizo ya magonjwa ya upumuaji mara kwa mara, ni vizuri akamleta huyo mtoto ajili awe chekiwe kwa ajili ya tatizo la moyo.
Tunashukuru huyo aliyehamasisha hii huduma kuletwa hapa, kwa sababu ni mara ya kwanza. Tunamshukuru sana, ila tunaomba labda tena wawe wanarudia baada ya miezi kadhaa wanakuja tena, kwa sababu sasa hivi wagonjwa kwa kweli ni wengi sana, ni wengi sana wanaohitaji hii huduma. Kwa sasa hivi huduma hii mmetuletea, kwa kweli tunaomba wataalamu mtusogezee, manake tulio nao wachache. Kwa hivi tunaomba mtusogezee, na nyinyi wataalamu mabingwa kabisa wa mwisho, na nyinyi kama nilivyoomba muwe mnakuja kila baada ya miezi kadhaa. Na sisi wazee labda tunaoogopa kwenda kwa Mungu ndio tunaitaka sana hii huduma kama hii.
Nimeamua kuja hapa hospitali Kitete kuangalia huduma ya moyo kwa sababu ninachoamini ni kwamba siku hizi magonjwa ya moyo sio kwa wazee tu, hata kwa vijana. Kwa vijana wote sehemu zote walipo wanatakiwa waje kuangalia afya ya moyo hapa, wajitahidi kufika kwa sababu kwa mtindo wa maisha tunayoishi ni rahisi kupatwa na magonjwa tofauti tofauti. Sasa ugonjwa wa moyo, wasidhani kwamba ni wazee tu wanaweza kupata ugonjwa huu, hata vijana popote walipo waje wacheki afya zao, waje wacheki afya ya moyo, inakuwa ni jambo zuri.